Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Eh, bwana kwaje wazee?
Safi
Kwema kabisa. Eh, bwana mimi tuzuzichiro. Unaitwa nani?
Twalib Rajabu.
Twali Rajabu wewe?
Isiaka Selemani.
Brother huko? Sosi nyingi. Miso Seginta. Eh, bwana kali. Eh, bwana sasa mimi na kitu kimoja. Unajua siku hizi mambo yamekuwa kizungu sana. Unajua sisi zamani tulikuwa tunachukua watoto wa kike ndio tunawapeleka nyumbani. Tukatambulisha kwa wazazi. Umeona? Lakini siku hizi hata watoto wa kike wanaweza kutuchukua sisi kupeleka nyumbani. Unajua penzi likinoga. Sasa siku hizo mjomba ndo umechukuliwa wewe au wewe umepelekwa nyumbani na mtoto wa kike, mtoto wa kike akasimama. Kasimama pale katikati, wewe umekaa pale umetulia, ndio unajua mpole, lazima uwe mpole. Kwa umetulia kule unatambulisha sasa baba na mama, huyu ndio yule kaka nilikuwa namzungumzia, huyu ndio mume wangu mtarajiwa, si nini, unajua ile? Umeona na wewe unasikia ndio mie. Unajua zile? Sasa unasikia sauti inatoka jikoni huko. Umesikia? Hujui ya nani? Unasikia sasa, jamani wewe shemeji yetu mpya, mbona ile chogo kama mkuki? Hivyo ungesemaje? Tuanze na blaza. Baada ya kusikia sauti yani, ukitoka jikoni na kicheko juu yani, lile chogo mpaka mkuki.
Ah, ise.
Afu ya. Unajua ile?
Ah, swala hilo siwezi kuvumilia ise.
Kwa utafanyaje?
Ah, lazima tugombane.
Kwa nini unagombana kati? Kwa utaenda jikoni.
Siwezi kuambia mimi. Ah, jikoni siwezi kwenda, ila nitamuuliza mke wangu, kweli kumbe ndugu zako wana tabia mbovu hivi?
Tabia gani hiyo baba unaulizwa?
Ah, siwezi kuambiwa mimi ninachogoka mkuki.
Ah, blaza utasemaje wewe kama wewe?
Mimi kama mimi nitakachokifanya hapo, mimi nitasepa tu.
Utasema unaacha mtoto kwa sababu umeambiwa kichwa kama mkuki.
Siwezi. Nitaondoka hapo baadaye sasa, kama ni kuyajenga mambo mengine tutafutana baadaye, lakini kwa muda huu kwa hapa lazima utaondoka kwanza.
Lakini ile swala la kichwa kama mkuki limekuuma sana. Sasa piga picha ndo siku wewe umeenda kutambulishwa wewe na dada yetu. Kwamba umepelekwa nyumbani nini bwana umekaa sebleni nini bwana, dada anatambulishwa kwa wazazi wake bwana, huyu ndo brother ambaye mtarajiwa. Umeona? Sasa wakati uko jikoni mzee baba, unasikia sauti jikoni inatoka kule. Huyo shemeji yule chogo umeliona kama mkuki. Hivyo utasemaje bwana kusikia hilo neno?
Bwana hapo bonge la hatari yani.
Na umeenda kutambulishwa baba. Siku ya kwanza unasikia kwa dongo linatoka chogo kama mkuki, umemuona?
Yaani first time watu ndo wananiona hapo.
Na kicheko juu mzee baba.
Ah bwana, hapo mimi nitaondoka.
Utaondoka nini uondoke?
Ah, nitaondoka.
Kwa sababu umeambiwa chogo mkuki.
Kwa sababu mimi ndo nitakuwa nimefika pale na yule mwanamke, hakuna mtu mwingine anayepewa kile kichapo kwamba chogo lile nimemaanishwa mimi yani.
Ah, blaza Ndio. Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo pale kwa uaibu na mimi nikiwa kama mwanaume nitaona kwamba huyu amekuja hapa kunicholesha.
Ndio.
Hivyo kama vipi mimi natambaa tu.
Blaza ungefanyaje? Ndio baada ya kuambiwa hivyo bana mkuki huo umeona?
Ah, mi kwangu bwana nisingeweza.
Ungefanyaje? Yaani ungekausha tu. Ah, blaza mimi nataka blaza ungefanyaje? Kama wewe unasikia sauti inatoka.
Hata mimi mwenyewe siwezi.
Ungekausha tu. Blaza wewe baada ya kusikia blaza dongo limetoka na kicheko kimeongezeka. Bwana yo huyo shemeji ilo chogo umeliona? Mkuki asije kutuchoma wakwe. Wewe ungesemaje? Wewe kama ungefanya.
Inabidi urudi tu, maana hamna jinsi.
Kwa moja. Wazee, pamoja sana.
Kama kuambia kama ninachoka, lazima kwa mwanaume kama utajisikia vibaya.
Blaza ungefanyaje? Kama wewe.
Kwa mimi ningejisikia vibaya.
Utamfuata yule yule aliyokutola kasoro, alafu utamwambia alafu inaonekana wewe ni mkarimu sana.
Ndio.
Alafu ningepata muda wa kuongea na wewe ili baadaye ili nikienda pale nimuivishe we nini na nini, muivishe imbishe we mpaka jisahau kwamba zile kasoro, anione kwamba ile kasoro nifanya kwamba mimi niwe mtu bora pale kwenye ile familia.
Lakini moyoni
Ana nitakuwa najiuliza, huyu kashanitolea kasoro, unajua kwamba demu wangu mwenyewe ataanza kudisi kwamba huyu vipi tena, mbona mambo fulani unaona.
Ndio. Na chogo vipi? Kanionaje?
Lakini lazima nijiongeze mautundu, nizidi kuonekana kwamba na mimi ndio mwenyewe nijisafishe, yani si unajua shatolewa kasoro.
Kwamba huyu ananiambia mimi na chogo vipi? Na nimekuja kutambulishwa. Sasa kimoyoni moyoni.
Lazima utakunaumia huku. Utakuna kuuma kwamba hao niko vipi? Najua ukifika nyumbani lazima ukajiangalie kwenye kioo kwamba.
Huyo shemeji yenyewe bwana chogo vile kama mkuki. Umeona? Hivyo baada ya kusikia sauti hiyo utasemaje? Blaza kama wewe. Na ushaambiwa na Ndio blaza.
Kama nasikia sauti hivyo, huyo ni kakake na yule demu anaenda kutambulisha sana, anaongea hivyo sijamuona.
Yaani hiyo sauti imetoka jikoni. Kama jikoni hatujui niko nani. Lakini inaonekana ni watu wa pale pale nyumbani.
Haijulikani ya nani.
Naona wamepiga jicho, wamekuchora au wamerudi wakati ya bora shemeji na chogo kama mkuki. Umeona? Wewe sasa umelisikia lile neno kwa sababu umekaa karibu na mlango. Wenyewe wanajua wananong'ona lakini umelisikia. Wewe utafanyaje?
Ah, mimi jukumu langu mimi nachimba.
Kwamba
Naondoka.